Baada ya Rayvanny kushinda Biafi Awards ya kule Dubai, ambayo ni awards alipatiwa ya heshima na akaperform kule kwenye Biafi Grounds. Tulimwona Harmonize alitoa speech nzuri sana tena nzito, na mimi napenda sana kizungu ya Rayvanny. Unajua Tanzania ni nchi ambayo kizungu kweli imekuwa ngumu sana kwa sababu haijapatiwa mstari wa mbele hata kidogo. Watu wanaongea French kule ama wanafunzwa Kifrench. So Rayvanny alitoa speech nzuri, nimependa hiyo speech yake, imeongea kizungu ambayo imevunja mipaka, lakini kwenye speech yake Rayvanny alikosa kumuidentify former CEO wake Diamond Platnumz ambaye ni baba yake kimuziki, ambaye alimshika mkono kutokea Mwanza akamuinua mpaka alipofika. So what do you think about Rayvanny not mentioning Diamond Platnumz na kumshukuru timu ya Wasafi? Was it a good thing? Alifanya kujua ama kupenda ama ni nini? Rayvanny Vanny Boy, kijana wa Tanzania, Simba, yani chui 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 wa Tanzania na Afrika. So upande wangu niliona kidogo ni kama there is something something something. So Diamond Platnumz akiwa anaendelea kujipanga, ajipange sana, kwa sababu mpinzani wake mkubwa, mimi nikipiga hesabu zangu vizuri na nikiweka formula zangu vizuri, atakuja kuwa Rayvanny, sio hata Harmonize, Sio hata Burna Boy, hapana. Rayvanny, kwa sababu Rayvanny tunamjua ni msanii ambaye uandishi wake ni bora, na ukikompea uandishi wa Diamond sasa hivi na Rayvanny sasa hivi tunavyozungumza, Rayvanny anaandika mistari kali kumshinda Diamond, na Diamond sasa hivi anaandika zile wimbo za kuhype tu, na Rayvanny anaandika wimbo za mapenzi, nyimbo zenye zinaweza zikadumu. Na ukikompea sauti ya Rayvanny na Diamond Platnumz, Rayvanny amemaintain ile sauti yake, hata performance yake, ukisikia sauti yake vizuri, ni sauti ambayo inagonga moyo ndani na inaamsha hisia za mapenzi. So what do you think about Rayvanny not mentioning Diamond Platnumz after winning the Afi Awards? Niachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.